Wandugu watazamaji, tumeweza kuwepo uwanjani kushuhudia mechi kati ya CD3 na Young Boys.
Kama tunavyoona hapa kila mmoja afunge mwenzio, lakini tuko kwenye kipindi cha pili tunavyoona kama kawaida.
Tutaweza kuwaletea matokeo na baadhi ya machambuzi, watu walioshiriki kwenye viwanja hivyo,
Na ile timu naiona pale ni Young Boys, kwa pale Young Boys.
na vile vile tutaweza kumsikia kocha wa CD3 pamoja na mashabiki wa CD3 pamoja na ngoma mbalimbali baada ya kupata ushindi CD3 kupata ushindi mabao mawili dhidi ya Young Boys ikifunga goli moja kwa mabao mawili.
Tunavyoona pale Young wanatoa mawaidha kama tunavyoona Young Boys wanatoa mahojiano, wanatoa ushauri baadhi yao ya wachezaji kama tunavyoona.
Kwa hiyo CD3 imeweza kufuzi
Na sasa hivi tumeingia katika kipindi cha pili, kimeweza kuisha na wamekwenda sare, lakini lazima mmoja aweze kufunga mwenzie.
kwenda kwenye mchuano wa nusu fainali.
Kwa hiyo tuko uwanjani na meneja wao amesimama.
CD3 kwa hiyo itaweza kucheza kati ya timu ambayo itakayofungana kesho.
Kwa hiyo kipindi cha kwanza ili tuweze kupata mshindi.
Haiza inaweza kuwa Day 1 au Bilombe. Kati ya hizi timu mbili ambayo itakayoshinda ndiyo itakayokutana na timu hii ambayo imeshinda leo CD3. Kwa hiyo tuweze kuwasikia mashabiki, tuweze kusikia kocha, tuweze kusikia ngoma na watazamaji ambao wameweza kutoa maoni yao katika mchezo wa leo pamoja na mchezo ambao utakaofanyika hapo kesho, timu ya Bilombe na CD na D1. Hebu karibu uweze kujionea matokeo hayo. Asante sana. Hii ni Yode TV STB ikiwatangazia moja kwa moja kutoka katika viwanja vya zone ya 9.
Mango nora mpe asokoro mango nora mipira olya. Bila leli kona mipira lelio. Kama ngwa kone abiro.
Kocha ulabamona anamena mane.
Mtazamaji, huyu dada ambaye mnayemuona hapa, dada huyu ameweza kuzirai kipindi, kuzirai na furaha kubwa kipindi timu ya Young Boys iliporudisha bao dhidi ya CD3. Maana CD3 ndiyo ilianza kufungua mlango wa kuingiza bao moja, baadaye Young Boys ikaweza kurudisha bao hilo, na dada huyu ameweza kuzirai kwa sababu ya furaha kubwa, na tutaweza kumhoji tuweze kumsikia ni furaha gani na ni kitu gani ameweza kukiona hadi apate kuzirai.
Tunavyoona,
Dada, tuambie unaitwa nani dada?
tumeona kwamba ameweza kuzirai kwa sababu ya furaha. Mama, unaweza kusema tu kulingana na mpira, kwa nini umeweza kuzimia?
Hata nimsema zaidi yake, amesema kwamba kutokana na matokeo hataweza.
Kulingana nini?
Kutokana na matokeo.
Dada ameweza kushindwa kusema, lakini kuna huyu ambaye ameweza kumbeba, amesema kwamba dada hawezi kuongea maana ana furaha kubwa kipindi Young Boys aliweza kurudisha bao lao ambao waliweza kufunga katika mchuano huu. Endapo kwamba Young Boys imeweza kufungwa, lakini Young Boys imeweza kucheza vizuri na imeweza kuonyesha mchezo kwamba ina uwezo mkubwa wa kuweza kucheza mchezo huu. Bana, mpira umekwisha, mpira umekwisha, mpira umekwisha. Sasa hapa tunaweza kukutana na kocha wa CD3, ana mengi ya kuongea. Bana kocha, hebu tuambie imekuwa kuwaje hadi timu yako iweze kushinda mabao mawili dhidi ya Young Boys?
Mpira umeenda kama jinsi tulivyofikiria. Nadhani matokeo yalikuwa kama dakika 90 hivi, lakini wamefanya mabadiliko na kupatana na hilo tumelazimisha zaidi. Mimi ndio
Hebu tuambie unaitwa nani na vipi umefanya kitu gani?
naitwa Lotare, Lotare ndio jina.
Tumeweza kumsikia kocha na unaona mashabiki wanavyofurahia ushindi wao. Kwa hiyo hawa ni mashabiki wa CD3 ambao wamefanya mambo makubwa, wameweza kushinda, wanafurahi, lakini na kuweza kufuzu kwenda nusu fainali. Hii ndio CD3, na hapo tunaona ngoma zinalia, wanapiga ngoma. Kocha ameweza kunyanyuliwa. Kwa hiyo ni furaha kubwa kwa timu ya CD3 kuweza kushinda mabao mawili na kuweza kufuzu kwenda nusu fainali.
Ndio, ni yule aitwaye Abeti katikati maarufu baba wa taifa kama 45. Nimesema kwamba Young Boys haiwezi ikakomboa lile goli, maana sisi tumewazidi mchezo. Hata mimi jamani, mnaniuliza.
Bwana msikilizaji hawezi kusikia kwamba hapo kesho tuna dimba nyingine kati ya Bilombe na Diwane, na atakayeshinda huo mchezo wa kesho ndiye atakayekumbana na timu hii ambayo imeshinda leo CD3. Kwa hiyo ndugu, endelea kutazama Yode TV STB hii ambayo inakuletea matangazo ya burudani na michezo ya moja kwa moja kutoka katika viwanja vya zone ya tisa. Hebu tuweze kumsikia mganga wa CD3 anavyosema kulingana na ushindi wake wa leo, kwamba ni yeye ndiye aliwezesha CD3 kuweza kupata ushindi wa mabao mawili.
Mganga wa kwanza SD3 nilitumikia dawa SD nikafunga, wakapeka kombe. Leo nikaja kusema kwamba naenda kuchukua ushindi, ndo mimi huyu.
Mganga huyu anaitwa Kosovo. Hebu tumeweze kuona Kosovo anaweza kuongea pamoja na mashabiki jinsi ameweza kupata ushindi wa mabao mawili dhidi ya Young Boys. Umemsikia ndugu mtazamaji, na unaona ngoma zinalia, mashabiki wanapiga ngoma, wanaimba, kwa hiyo wana furaha kubwa kupata ushindi wa leo. Hapa tumeweza kukutana na Mtazamaji ambaye alikuwepo uwanjani, ambaye tulikuwa naye hapa uwanjani, ana maoni ya kusema. Bwana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa K. Mimi ni mshabiki wa D1.
Na mchezo wa leo umeona vipi? Na kati ulivyoangalia mchezo huu vipi, unaweza kuwaambia watu ambao hawakuwepo mahali hapa?
Mchezo ulikuwa vizuri sana na tumeona matokeo
Unaweza kutuambia vipi? Matokeo yalikuwa vipi?
ilikuwa mazuri sana bila tatizo na ushindi ukaonekana.
Unaweza kutuambia vipi kulingana na mchezo huko mbele tunakokwenda, CD3 ambaye imeweza kupita kwa mabao mawili dhidi ya tatu.
Najua mshindi wa leo atapambana na mshindi wa kati ya D1 na Bilombe. Mwenye atakutana pale ndio atakutana na hao wawili.
Alafu mchezo wa kesho unaweza kutuambia vipi D1 na unaweza kutuambia namna gani mpira wa kesho?
Kati ya D1 na Bilombe najua mpira utakuwa vizuri sana bila tatizo.
Unaweza kuwa na utabiri gani kuhusu
Tusubiri dakika 90. Ndio basi, ndio tunasubiri ile matokeo. Ndio tunaangalia mshindi kati ya hao wawili. Ndio
Huyu ni ndugu wa Karago ambaye amejitambulisha kwa majina yake kama nilivyosikia, lakini kwa jina maarufu anaitwa Wakarago.
uweze kumaliza?
mimi naitwa K.
Asante sana.
Huyu anaitwa K kama tulivyomsikiliza.
D1 kasi ya pili plot ya 4.
Kama kawa ya.